Nyuma,
Hatuwezi kurudi nyuma.
kurudi nyuma, kurudi nyuma.
Hatuwezi kurudi nyuma.
Kaka Omar kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele.
Hatuwezi kurudi nyuma.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma.
Hatuwezi kurudi nyuma.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma.
Hatuwezi kurudi nyuma.
Kaka Thumani kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kwa hivyo tunatangaza rasmi, waelewe watu wote kwamba sisi hatuwezi kurudi nyuma, wala hatuwezi kutia ulimi wetu puani. Sisi tuna malengo, chama chetu kina malengo, chama chetu sote sisi hatuna shida ya vyeo. Shida yetu sisi ni kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Mamlaka kamili ya Zanzibar. Mamlaka kamili ya Zanzibar. Kwa hiyo basi tunasema kwamba tunafanya kazi sote kwa pamoja. Wazee wetu wametuachia hapa kazi ya kufanya. Tunakwenda mbio zote hizi, lakini mwisho wa habari tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar. Kwa hiyo malengo haya tusije tukasahau. Marehemu katupa kiwanja hichi hapa, lengo lake nini? Maalim Seif kapoteza umri wake wote kwa ajili ya kupigania nini? Mamlaka kamili. Tunaahidi kwamba hatuwezi kutoka nje ya mstari, tuko juu ya mstari na mwisho wetu tunaamini kwamba tutafanikiwa kwa ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema hakuna kurudi nyuma. Kazi hii tumeachiwa na wazee wetu, na sisi tuendeleze bila ya woga wala kitetemeshi. Sisi kama ulivyosikia juzi pale Mheshimiwa Rais amesema wazi kabisa kwamba katika serikali hii ya GNU ana mawaziri wawili tu kutoka ACT, lakini amesema kwamba ameridhika na kazi tunayoifanya. Hii sifa ni sifa ya chama cha ACT, sio sifa ya Nassor Mazrui wala sifa ya ndugu Omar, au sio? Sisi ACT mmetutuma, tunajua kama ni wachache, lakini nendeni mkaunde serikali moja ya kitaifa mkiongozwa na makamu mwenyekiti wetu ndugu Othman. Tuko pale watatu tu, lakini tumekula kiapo. Kwa hivyo sisi tutatimiza wajibu wetu kisawasawa. Kwanza tuko watiifu kabisa na tunachapa kazi usiku na mchana. Nafurahi kuona kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa muungwana, akaweza kukiri hadharani kabisa kwamba anatupongeza kwa jinsi tunavyochapa kazi. Kwa hivyo na sisi tunasema kwamba tutaendelea kumpa mashirikiano yote na tutafanya kazi kwa moyo mmoja, kwa lengo moja, lengo la kuwaweka pamoja Wazanzibari wote, kutombagua Mzanzibari yoyote kutokana na itikadi yake ya chama chake, kutokana na rangi yake, sura yake na anakotokea. Tutafanya kazi kwa msingi huo, na sisi tuko tayari kukosolewa. Tunapokosea kama binadamu tukosolewe, na tuko tayari kujirekebisha pindipo tukielezwa makosa yetu. Kwa tunaomba sote kwa pamoja Tuweze kustahamili kukosolewa sote. Tukiweza kustahamili kukosolewa, naamini kwamba maendeleo katika nchi yatakuwa na kasi kubwa sana. Kwa hiyo naomba nyote ndugu zangu wa chama cha ACT tushirikiane, mtupe mashirikiano yenu ya dhati kabisa ili tuweze kutimiza kazi yetu na malengo yetu. Naona kuna baadhi ya watu hapa wanaanza kutikisika. Huyu Mazrui vipi huyu? Mbona hivi inakuwa kuwaje? Vipi? Hamna bwana. Hiki ni kisiki cha mpingo, hakitoki. Hiki ni kisiki cha mpingo, hata likaja buldoza hichi hakitoki. Kitakwenda chini alafu kitarudi juu. Kwa hivyo naomba msiwe na wasiwasi wowote, tuko pamoja na naomba tushirikiane kwa pamoja. Hii ni serikali ya umoja wa kitaifa, ina miko yake na sheria zake. Kwa bahati upande wa pili hawazingatii hilo. Ikija shughuli ya serikali, chama kimejaa tele. Hakuna utofautishaji baina ya shughuli ya chama na shughuli ya serikali. Lakini sisi tumeshazoea hayo, si mageni kwetu. Wakija kwa shughuli ya serikali tunakaribisha, wakicheza tunacheza nao, wakisema tunasema nao, kwa sababu ni wenzetu, au sio? Lakini sisi tuendelee kuona kwamba tuna miko, shughuli ya kichama ya kichama, ya serikali ya serikali. Na tunaomba kwamba mtakapoalikwa wenye viti wa majimbo, wenye viti wa mikoa, nendeni katika shughuli mtakazoalikwa, msisuse. Sawa sawa, nendeni katika shughuli mtakazoalikwa, na shughuli kama nipo mimi, hata hukualikwa, njoo, mimi ndo mwaliko wako. Vaa kabisa uniform yako zambarau na kabendera unayoweka hapa, na utakapoambiwa njoo usalimie, piga ACT Wazalendo. Hapana kununia wala kususia. Kisahani kikiwekwa tunakula pamoja. Kwa hivyo naombeni sana muendelee kwa uvumilivu kwamba wenzetu bado yale masimbi yapo. Maana mtu akilewa kucha asubuhi asiperuka hivi, au sio? Kwa masimbi yale chama kimoja na bado wanayo. Kwa hivyo tuendelee kuelimisha kwamba hizi shughuli, kuna shughuli za serikali na kuna shughuli za vyama. Tukichanganya ni matatizo. Sisi tuendelee na ustaarabu ule ule kwamba shughuli za chama za chama, za serikali za serikali. Lakini unapoalikwa njoo, vaa uniform yako vizuri na usalimie vizuri na utoe mchango wako kama inawezekana. Waheshimiwa, mimi hapa leo si uwanja wangu, lakini siku nyingi sijaongea, nikaona nikohoe kidogo. Nasema ndugu Omar nampongeza sana kwa kazi aliyoifanya na nyingine atakayoifanya. Sasa sisi kama hatumuungi mkono kwa mdomo tu itakuwa haitoshelezi. Kama nasema kwamba hapa nimeambiwa kwamba nimeona katika risala patajengwa barza na yahitajiwa TV na decoder sijui kitu gani. Kwa hiyo mimi naahidi kwamba nitatoa TV hapa na kingamuzi chake. Kingamuzi nitakilipia mwaka mzima, mwaka wa pili mtalipa wenyewe.
Kwa hivyo ahadi inaiweka kwamba mtapata TV, sio ki TV, TV. TV ambayo kwamba mkitia hapo katika mtandao, mkigoogle vitu vinaingia, kwenye YouTube kinaingia, kila kitu kinaingia. Smart TV tena kubwa. Kama nakuombeni mnikubalie ombi langu hilo, na mimi nimsaidie ndugu yangu katika hili, na huko anakwenda huko mkoani huko tumsaidie, asiwe peke yake. So tushirikiane, mkoa ni wetu, nia ni moja. Huu ni wakati wa kujenga chama chetu. Chama chetu tutakijenga kwa kuwa ni miundombinu mizuri na kuongeza wanachama zaidi wapate ku hii sensa inazungumzwa hapa hii. Naomba tushirikiane katika sensa. Sisi chama cha ACT Wazalendo tunataka haya matokeo ya sensa na tunafuatilia sana. Watakuja siku ya 23 kama leo tunakuja, masuala mengi, usitukiwe, jibu yote masuala zaidi ya 11, jibu yote kwa ufasaha kamili, wewe jibu. Na siri zako zile ameapishwa yule asije akazitoa, na akizitoa tunamshtaki. Sheria iko wazi kabisa. Kwa hivyo zile mambo yote yanakuhoji wewe ni siri yako, na siri ile inabidi ibakie katika sehemu maalumu ambayo itafanyiwa kazi maalumu. Sisi katika chama, uchaguzi unafuatia 2025, tunataka kutengeneza chuma kipya, ilani ya uchaguzi wa chama chetu. Ilani yetu itategemea sana swala la sensa, kwamba tunapochukua serikali tukatoa hatamu za serikali ya Zanzibar na ya Muungano, tunahudumia watu wangapi katika masuala ya afya, tunahudumia sekta gani na sekta gani, sekta gani. Haya mambo muhimu sana tutatia katika ilani yetu. Lakini jengine, mambo haya ya majimbo kukatakatwa ovyo tu, ukaambiwa ama na jimbo hili lina watu wengi, jimbo moja lina watu 20,000, nyingine lina watu 5,000. Sensa itatupa jawabu. Jimbo la Tunguu lina watu wangapi? Jimbo la Mwera lina watu wangapi? Jimbo la Mchanga Mdogo lina, kila jimbo tutapata exactly ile. Kwa hivyo hii sensa ni muhimu kiserikali, lakini na sisi chama ni muhimu. Tunahitajia sisi kama chama madhubuti kutengeza mipango yetu ya chama ya ndani na ya kuja kwenye serikali tukitumia sensa itakayokuja hivi sasa. Kwa hiyo mashirikiano yenu ni muhimu, musije mkasusia sensa hii, musisusie sensa hii, ni yetu, na tuhakikisha kama kila mwana ACT amehesabiwa, ili mtupe fursa nzuri ya kuja kutengeneza ilani madhubuti kabisa na kuweza kufanya mpango wetu wa chama vizuri zaidi. Kwa hivyo naomba sana mtoe ushirikiano wa hali ya juu, na mimi naamini kwamba viongozi na wanachama wa ACT si watu wakaidi hata kidogo, lakini wakiona kwamba viongozi wetu wameshaturuhusu na sisi tunakuruhusuni, sensa hii ni muhimu sana kwa nchi na kwa chama chetu.